Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wa biqudratihi baina al-kafi wan nun biqawlihi innama idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasalli wa sallim ala rasulika al-karim Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu ziada za rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika tupo katika wakati bora sana. Leo ni siku muhimu mno. Sayyidina Abdallah Gunda ametoa maelezo mazuri. Tukae mkao bora, kwa sababu muda huu tunajiandaa kuzungumza yatakayozungumzwa na baadaye tuingie moja kwa moja katika dua. Tusemeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Ndugu zangu ambao mmekaa mbali, ongezeni umakini kwa sababu hatuna kipaza sauti. Na pia ni majuzi tu tulikuwa kidogo na shida na hazijakaa sawa sawa, sauti hazijakaa vizuri. Kwa hivyo tuongeze umakini ili tuweze kusikia vyema. Aliyolala muamshe, mwambie wewe ukuja kusinzia hapa, umekuja kwa ajili ya dua, usikilize dawa na upate mipito na pia ujue nini kimesemwa leo. Tusemeni insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi hii adimu katika watu wengi ambao wameitamani hawakuipata. Leo kuidiriki hii fursa, leo kuwa hapa tumekaa kwa ajili ya dua hii, wallahi sote tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tuseme tena alhamdulillah. Hii dua ambayo tunaifanya katika mwaka wa 2011, 2011 ni mwaka 2011, tulitukia katika eneo moja tukafanya jambo moja kubwa, lakini jambo hilo lilifungamana na siku hii ya leo. Katika mkoa wa Cabo Delgado, nchi ya Mozambiki, kulitokea muhindi mmoja ambaye huyu muhindi asili yake ni raia wa Venezuela katika mji wa Valencia. Huyu muhindi ana hela nyingi sana. Sikilizeni vizuri ili muone umuhimu wa siku ya leo na dua hii. Ana hela nyingi sana mpaka inasemekana akaunti zake kwa idadi ya wingi wa madola, Amerika iliwatilia mashaka watu watano kwa namna ambavyo akaunti zao zimejaa mijihela, zikapigwa pini wakazifungia, kwa maana walihisiwa labda huenda wanafanya biashara haramu ya madawa ya kulevya, zikawa zimefungiwa akaunti. Miongoni mwa waliofungiwa na huyu bwana akiitwa Aziz alikuwa naye miongoni mwa hao ambao wamefungiwa akaunti zao. Amehangaika sana, akaja nchini Mozambiki, akafikia Maputo, mji mkuu. Pale Maputo akawa anatafuta watu wa kuweza kumwombea dua. Akaenda kwa Delgado mkuu wa baraza, yani Congress Islamic de Mozambique, mkubwa wa baraza la Waislamu wa nchi ya Mozambiki, kama vile BAKWATA au hapa ofisi ya Mufti. Akaenda kuomba namna gani anapatiwa msaada wa dua. Huyu muhindi akasema, Niko tayari nikimpata mtu akanifanyia dua mambo yangu yakawa, nitafanya chochote atakachotaka. Hela anazo. Mnisikize vizuri hapa, kuna siri kubwa. Muone mafanikio ya hii dua. Hii dua ina cheni, wallahi nakwambia, kama sio leo basi kesho utaona yale ambayo ulikuwa unayakusudia. Haya matokeo ninawahadithieni mimi 2011 2011 ni cheni. Chanzo chake kimeanza 2003. Kwa mara ya kwanza nimepata safari mimi ya kutumia ndege. Nilichelewa kupanda ndege jamani, nilichelewa sana. Nimepanda ndege wa kwanza 2003. Nikiwa katika anga, ilikuwa ni munasaba na siku hii ya leo. Mungu alijalia, ilikuwa ni siku ile ya nusu ya Shaaban. Nikaikumbuka hii ni siku bora sana. Nikainua mikono kwa Allah hapo katika anga. Nikamwambia Rabbi, sipo ardhini wala sipo mbinguni. Ili eneo ni eneo lako, huenda kuna viumbe. Na hasa tulikuwa tuko maeneo ambapo yale mawingu mazito yanasukumwa kwa kasi mpaka chini hamuoni. Nikamwambia Allah, kwa mujibu wa kauli ya Mtume, haya mawingu yanavyotembea yanasukumwa na malaika. Hapa kuna malaika wa kheri ambao wamepewa kazi kusukuma ya mawimbi na ya mawingu haya kuyapeleka huku na huku, na kuomba ya Rabbi, kupitia eneo hili nilokuwepo, nijalie, nipe uwezo wa kuyaona mataifa zaidi na zaidi, nishiriki kufika katika maanga mbalimbali ya mataifa. Ikiwa niko katika taifa hili, niende sehemu nyingine na nyingine na nyingine, nipe uwezo huo, mambo yangu yatimie ninavyokusudia. Nikaomba na mengine na mengine. Ndugu zangu, katika siku hii Allah kumbe alipokea dua yangu. Ndiyo safari ikaanza hivyo 2011 11 2010, toka 2003 mpaka 2011 ndiyo matokeo ya dua ile niliomba Mwenyezi Mungu anaanza kuyaonesha. Na safari ya kwanza naenda Mozambiki. Nikiwa Mozambiki, Mwenyezi Mungu anafanya maajabu pale. Nataka muone sababu nilioizungumza ya huyu Muhindi ilikuwaje chanzo chake mpaka huyu Muhindi tukaya tukamfanyia dua sisi, lakini ilikuwaje na ni dua gani na ilikuwa wakati gani? Pia mjifunze kitu hapo, tusemeni inshallah. Na kuna dawa gani ambayo aliweza kuitumia? Hapo ndipo ambapo nataka mjifunze, na itakuwa ni mwisho wa maongezi yangu kwa leo. Tuingie katika dua. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Katika ardhi ya Mozambiki Allah anajibu maombi haya, ameyajibu maombi haya kupitia hatua ifuatayo. Tumeingia tukiwa na mtu mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Sheikh Said Riko, Sheikh Riko marehemu, Mzee Riko. Alikuwa mtu wa mihadhara, mpe huyo, mpe huyo zamani sana. Sheikh Riko, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tumeenda nao kule Mozambiki. Tukiwa pale tukafanya mkutano mkubwa sana katika uwanja wa mpira. Umma umejaa pale. Jambo la kwanza, muone faida ya dua jinsi Allah alivyojibu. Na nyinyi wallahi naamini kila mmoja kwa nafasi yake, kwa namna yake, Mwenyezi Mungu atamjibu inshallah. Nimeona majibu ya kwanza tukiwa pale, mimi ndio shekhe ambaye nimetangulizwa. Mvua imetinga sana na ilikuwa ni mwezi wa pili. Msumbiji au Mozambiki ina mvua mno, mafuriko kila kukicha. Tukiwa pale katika uwanja, watu wamejaa, mvua tayari imekinga sana eneo la Natiti, Bairro de Natiti, mvua imekinga hatari, watu wanataka kuondoka. Tumekaa pale uwanjani, mimi nikasema hao watu wataondoka wote, watu wache peke yetu hapa. Sasa itakuwaje? Nikamwambia subirini. Nikasimama katikati ya uwanja, kwa sababu pale ule uwanja una sehemu ile ya high table ina kimvuli, ina kama pamejengewa kama hivi yani mathalan. Kwa hiyo hata mvua haiwezi kuwasumbua. Lakini waumini wamekaa chini, ina maana kama ikija mvua wataloana wao. Mimi nikaona hapa haiwezekani. Nikaondoka, nikaenda katikati ya uwanja. Nikiwa pale nikanadi kwa lugha ya Kiswahili. Nikawaomba wakalimani, wakati huo lugha hata ya Kireno sijui. Nikaomba wakalimani wa tafsiri. Nikasema hivi, nikaambia enyi ndugu zangu, Yoyote ambaye anajua hana shida mbele ya Mungu, basi ainuke na aende zake. Lakini ambaye anajua anahitaji jambo kwa Allah, ana shida kwa Mwenyezi Mungu, atulie hapo, asiondoke hata mvua ikinyesha. Na mimi nakuwa ni mtu wa mwanzo, natoka katika jukwaa na kuja hapa katikati, ili kama mvua ikinyesha, sio kwamba niwaambie nyie peke yenu mruane, alafu mimi nipo kwenye jukwaa na mimi natoka na kuja hapo hapo, tuonyeshewe sisi wote. Muda mfupi hakuna alotoka hata mmoja. Nikasema hii dua itasomwa kwa dakika takriban kadhaa kama 40 au zaidi kidogo, lakini nikamwambia msiokope, wallahi nasema haya na nusu Shaaban hii kama ninaongopa, Allah ni shahidi, kwamba nikamwambia msiondoke, tutaisoma hii dua wakati mvua inanyesha. Kwa kauli ya Mtume, kila tonye moja linashuka na malaku munasab. Kwa hiyo kuna kheri hapo, ni katika milango ya majibu. Kwa hivyo msiondoke, kila mmoja awe hadhir kusubiri, na hapo wekeni nia, mvua itanyesha, dua tutasoma, dua ikiisha mvua itakauka, itanyauka na kuondoka zake, na kijua kitatoka. Ilikuwa muda wa asubuhi. Naongea hivyo utadhani yuko mtu ananiambia niseme hivyo, utadhani kama na mawasiliano na Allah moja kwa moja, wakati sijui. Lakini nini, nilikuwa na imani fulani imeniambia kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha. Lengo langu muione siku ya leo na muone Fathu Almawadda namna ilivyofanya kazi. Wallahi Mwenyezi Mungu ana maajabu makubwa. Tusemeni insha Allah. Sasa tukaanza dua. Ile dua inaanza, ikaja mvua yenye uzani, niseme si mvua ya laki, naona ile mvua ilikuwa ni mvua ya laki au milioni, mvua ya hatari mpaka hamuonani kwa ule wingi wa mvua. Lakini tumekaa chini hivi wote, mvua ya hatari. Mimi naendeza dua tu mpaka watu umekaa chini, maji yanakaribia kwenye kiuno. Ile mvua ikafanya ikaondoka zake na kijua hicho kikachomoza. Tukio hilo Allah anajibu ile dua yetu ya qismatu riziki ambayo ndio ifanya wakati huo, na nikwambieni na nyinyi mtaona maajabu hapo. Kwa tukio hilo, ardhi ya Mozambiki, eneo lile, wakasema huyu shekhe atakuwa shehe sana, huyu atakuwa ni shekhe sana. Sasa wakaniomba katika msikiti, miongoni mwa msikiti ambao unaitwa Masjid Muhammad katika eneo wanaita Mbonderu, Cabo Delgado, Pemba, mkoa ule wa Mozambiki. Ndugu zangu, pale ule msikiti umekwenda, ulikuwa msikiti umepasuka pasuka kuta zake. Wamejitahidi sana kuomba msaada wa wahisani wafadhili, imeshindikana. Wakaja kwangu siku hiyo wakasema, shekhe, tumekuona wewe katika dua pale, tunaamini wewe ni shehe, utakuwa una karama kwa Mwenyezi Mungu. Kama kweli wewe ni shehe kweli, sikiza maneno hayo, kama kweli wewe ni shehe, yani kama wewe wananisuta vile, kama wewe ni shehe kweli, tunakuomba utuombee dua msikitini kwetu, Mungu atuletee mtu tena haraka sana aijenge nyumba yake Mwenyezi Mungu. Nikamwambia ndugu zangu, kwa lugha hii mmeitumia kama kweli, mimi sina dhamana na Mwenyezi Mungu. Kweli si kweli ndugu zangu? Mimi najua ni kuomba dua tu, Allah ndio atajibu. Twendeni kwenye dua. Tumeenda kwenye dua, tukaanza dua, dakika kama kadhaa hivi, nikawaita wakalimani wote wa lugha ya Kimwani, Kimakonde, Kimakua, Kireno, wakawa wako pale wote. Nikiongea kitu Kiswahili nawaambia watafsirieni wote wasikie. Umma umejaa katika msikiti. Msikiti unatisha, maana kuta kama zinakuuliza ni kuueni saa ngapi, ni kuueni sasa hivi au muda gani? Sasa ile ardhi inaonesha ilikuwa ina asili ya teketeke, chini kuna asili ya maji. Kwa hivyo ile foundation, ule msingi wa ile nyumba ya msikiti hawakuiweka vizuri chini, kwa hiyo makuta kama yanafanya nini? Kama yanacheza, kwa hiyo yanapasuka hivi. Ndipo tulipoanza dua, tukafanya dua, nikasema hivi maneno, nikasema ya Rabbi, waja wako wamekuomba uwaletee mtu ambaye we umempa riziki, anaweza kuwasaidia kuikarabati nyumba yako hii, na wala asifilisike. Wewe unamjua ni nani, kutoka wapi? Unamjua? Mimi simfahamu. Tuletee mtu huyo aje aifanye kazi yako hii ili waja wako wasali kwa amani katika eneo hili. Tuletee mtu huyo. Tunasoma hii dua baada ya dhuhuri, tunaomba utujibu kabla ya alasiri. Naona maneno hayo? Namwambia Allah tunataka majibu kabla nini? Kabla ya. Na Mtume kasema ukiomba dua mwambie Mungu muda gani, mpangie Mungu muda, ruksa. Sisi hatuna imani tu. Mwambie Mungu unataka dua yangu hii kwa siku ya leo, tujibu, ikibidi kesho nione matokeo, ikibidi jioni nione matokeo. Wewe mwambie Mungu chochote utakavyo. Innahu fa'alun lima yurid, innahu ala kulli shay'in qadir. Nikamwambia Allah tujibu kabla ya alasiri. Allahu akbar. Dua imemalizika kabla waumini hawajaondoka. Baada ya swala dhuhuri, tunaona vijana wawili wanakuja, wametumwa na bosi mmoja Muhindi ambaye yupo eneo la Chipansau, amewaagiza nendeni pale mkapime ule msikiti, alafu mimi nataka niushughulikie huo msikiti haraka sana. Watu hawajaondoka.
Takbir! Allahu Akbar.
Yule bosi mwenyewe ikawa kama anaona anachelewa, kama kuna kitu kinamshika, anamwambia nenda mwenyewe, nenda mwenyewe. Akaingia garini, watu hawajaondoka, sala ya alasiri haijaadhiniwa, bado tupo msikitini na watu wote wako pale, wanaona gari imepaki nje, gari kuangalia ni ya huyo tajiri, gari ya maana ya thamani. Anaingia anasema, ndugu zangu, naomba mtafute sehemu ya kusali ya dharura, mimi nauvunja msikiti kuanzia chini na ujenga upya. Na mara moja alianza hivyo, akatoa nafasi. Baada ya miezi mitatu au minne tu, basi ikawa jengo limekaa vizuri mpaka shikuto. Kwa matukio hayo mawili, watu wa Mozambiki wakasema huyu ni sheikh, huyu ana siri. Wallahi ndo jambo ambalo Allah akasema wewe utakuwa mtu hapa ukitegemewa katika ardhi hii ya Mozambiki, katika eneo hilo. Nikawa nimepata uwenyeji, kila mmoja njoo huku, njoo huku, njoo huku, nikapata nafasi moja ya ajabu sana pale. Sasa tunakuja kwa Muhindi ambayo akaunti yake imezuiliwa. Akiwa Maputo anahadithiwa, anaambiwa kuna shekhe kutoka Tanzania, tena huyo shekhe ni sharifu kabisa kwa kazi ambayo kaifanya. Anasema nenda, anaambiwa nenda kule mkoa wa Cabo Delgado ukafanyiwe dua. Mimi sijui. Huyo shehe anakuja, huyo Muhindi huyo anakuja pale, tunamfanyia dua. Tena ikawa Mwenyezi Mungu mkubwa, ikawa ndani ya nisfu ya Shaaban Allah anajibu mambo. Anakuja yule jamaa, tunajiandaa kufunga. Anakuja katika mwezi wa Shaaban katikati, tumeandaa shughuli maalum ya dua. Anafika, tunamwambia tutakufanyia dua, lakini Mwenyezi Mungu kwa baraka ya utukufu wa siku ya leo atakujibu. Tukafanya dua, tumefanya dua, dua inamalizika tayari, yule bwana anatoa sadaka yake, anatulipa. Tukampatia dawa, wallahi tulimpatia hii Fathul Mawadda ambao mchanganyo huu. Tukamwambia shekhe, mitihani mingine huwa inakuja katika hali ya ajabu. Baada ya dua hii chukua hizi za kutosha, hakikisha kwamba kila siku unakoga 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 mpaka siku 21. Fanya hivyo. Shehe akachukua yule muhindi akenda akafanya vile ndani ya siku wiki tatu hizi, 7 7 mara tatu, kabla haijamalizika, angalia Allah anafanya jambo. Yule bwana anapigiwa simu, anapewa taarifa iliyomshtua, anaambiwa uchunguzi umekamilika, imeonekana wewe hauna tuhuma, hauna hatia, akaunti yako kuanzia sasa imefunguliwa. Ndio muone dua hizi. Bwana anafunguliwa akaunti yake. Yule bwana anasema, Sheikh, na kuomba twenzetu katika ardhi ya Venezuela. Kwa mara ya kwanza tunaondoka kuelekea Venezuela na safiri kwa safari hii ambayo muhindi huyo ambaye ameona matokeo ya ajabu anasema, nataka shekhe nifanye jambo, lakini twende nyumbani Venezuela. Naondoka na safiri kuelekea kule. Ndugu zangu, ilazimika nisafiri safari nyingi. Mnaona yani hizi hapa ni kumbukumbu zangu huwa naziweka, yani ni matiketi haya ya safari ruti za mataifa ambayo nilikuwa nasafiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wakati huo. Tunakwenda Venezuela na huyu muhindi, tunafika pale Allah subhanahu wa ta'ala akanipa ilham tu. Kumbe ndugu zangu, kuna nchi zingine zina watu maskini sana kuliko Tanzania. Venezuela unaisikia hivyo, ni nchi nzuri, iko Amerika ya kusini nadhani. Ni nchi ambayo ukisikiliza hivyo ni nchi ya maana mashallah, lakini ina maskini sana. Tumefika pale, mimi nikamwambia yule Muhindi, yanatakiwa umfanyie Mwenyezi Mungu jambo. Shukrani yako katika hili, mfanyie Allah jambo kwanza katika ardhi ya nchi yako. Tufanye nini? Nikamwambia twende tukatafute watu waliokuwa na hali duni sana, maskini, wenye mahitaji maalum, tuwasaidie kwa mikono yetu. Tukaenda huko kwenye pembeni mwa mji huko, tukaenda. Tunaingia sehemu, ndugu zangu, sehemu ya kwanza tunampata mama mmoja mtu mzima sana, kidogo mgongo wake umeanza kupinda, amekaa nje ya nyumba yake. Nyumba yenyewe ndugu yangu ni nyumba ya miti, udongo ndio imewekewa, lakini akiwa ndani yule mama, wewe uko nje unamuona yule pale. Nyumba imechoka, nyumba yani mvua ikinyesha ina maana anavujiwa. Yule mama amekaa pale nje mtu mzima, tunamuuliza mama, como está? Anasema estou bem. Tua mulher está onde? Tunamuuliza hivyo, yuko wapi? Tunamwambia mama, tupe maelekezo, mumeo yuko wapi? Wanaita marido, yuko wapi? Muleri ni mke, marido ni mume. Tunamuuliza tua marido está onde? Mama, mumeo yuko wapi? Anasema mume wangu mimi hayupo. Mumeo hayupo Ameenda wapi? Anasema mume wangu yuko jela, amefungwa muda mrefu. Tukaambia take crianças você, una watoto? Wanasema naam, tenho. Quantos? Anasema quatro pessoas, na watoto wanne. Tukaambia haya, tunaingia tunamuuliza nani anayekusaidia kwa hii familia yako uliokuwa nayo? Pembeni mama kuna kama kishamba kidogo, kama miguu mitano sita hivi, ndio kuna miogo miogo pale na matembele. Haya matembele mnajua ni matembele. Tunamwambia mama, unapataje riziki ya kula? Anasema wallahi mimi ni hii shamba ndio nakula kula miogo hii na majani haya. Tunaingia ndani. Kabla ya kuingia ndani tunamwambia unao watoto wangapi? Anasema wanne. Tunamwambia waite watoto wako tuje tuongee nao. Anasema wallahi yani haiwezekani, na wapo civil para sair aqui fora, kwamba hawawezi kutoka nje ya watoto porque na wapo civil nunca, haiwezekani kabisa kutoka nje. Tunamwambia porque, kwa nini mama? Anasema wote ni wagonjwa na wana maradhi mazito, nendeni wenyewe ndani mkawaone. Ndugu zangu, tunaingia ndani tunawapata watoto wanne kweli, lakini washakuwa kidogo kubwa kubwa. Hawa watoto wake umama wote ni walemavu. Hana mume mama, yuko mwenyewe, na walemavu, ulemavu wenyewe ni mzito, kwamba wamestroko wote kuanzia kwenye kichwa kushuka chini, kuanzia kwenye shingo hapa kuja chini ni kama maiti maiti maiti. Yani hakuna kinachoweza kuwa na hisia katika mwili wao ila ni kichwa tu, vile wakifanya hivi basi, lakini kushuka chini huku ni kama maiti kabisa. Wote wanne. Mama huyu ni mtu mzima, hana uwezo wa kuwabeba na kuwalisha, mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi. Alichokifanya ndio kitu pekee ambacho kilitutoa machozi ndugu zangu, ni kwamba mama huyu aliwaburuta kumbe watoto wake. Kwanza ndani kwake hakuna simenti, ni chini tu kama hivi udongo, na wao wanaishi hapo chini, hawana godoro wala kitanda. Aliwaburuta hivi akawaelekeza vichwa vyao sehemu moja, mfano kama hapa, akachukua kama kichombo hivi, mfano kama sahani au ungo hivi. Huu ungo huu umewekwa hapa katikati, alafu hawa watoto wanne hawa kila mmoja amewageuzia kichwa chao hapa kwenye huu ungo au kwenye sahani. Miguu ipo huku, mingine miguu huku, mingine miguu huku, wote wameelekea hapa kwenye sahani. Kwa hiyo mama anachukua miogo ndio anawakatia katia, wanakula kwa vinywa vyao kama mbuzi ndugu zangu. Ndio wanakula ile riziki, hawawezi kushika, hawawezi chochote. Kwa hiyo wanakula kwa vinywa vyao hivi, wanakula hivi, mwingine wamekaa, wote wanne wako hivyo. Wallahi khallimi aqul lak in ra'aita atfalak auladak Salimun. Wallahi faqul alhamdulillah. Ukiona wanao wazima, wanao unarudi kazini, wanakupokea baba mama, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona unarudi nyumbani, mumeo anakwambia mke wangu karibu, au mkeo mume wangu karibu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wallahi nakwambia, angalia mtihani. Hawa watoto ni walemavu na wamekaa hivyo wanakula. Tunamuuliza mama, hivi ndivyo? Anasema maisha yao yote ni hivyo ndo walivyo. Kiko wapi chumba chao? Wanasema hapo ndo barazani kwao, ndo chumbani kwao. Liko wapi godoro? Wanasema godoro ndo hilo hilo, hapo walivyokaa hapo ndivyo walivyo, manake sina uwezo wa kuwahudumia kwa mazingira hayo. Ndugu zangu, kila mmoja machozi yalimtoka. Yule muhindi tunaangaliana analia. Angalia mtihani wa Allah. Nilimwita nikamwambia, shekhe, nyinyi nyumba hii, hawa familia hii ndo Allah ametuleta hapa, tuanze na hawa watu. Kilichotokea, yule muhindi alisema nawajengea nyumba, na akakodisha watu, akawalipa kwamba kazi yao ni kuwahudumia wale mpaka kufa kwao. Kwa hivyo wakajengewa nyumba nzuri na ikawa tayari wanahudumiwa, wanaangaliwa mpaka leo. Misijui kama maisha yao kama washakufaga, maanake ni miaka zaidi ya 8 au 9 huko, naona. Kwa hivyo angalieni asbabu ya hao kupata nusura yao nini? Ni dua hii ambayo ilikuwa imefanyika siku kama hii ya leo. Na yule muhindi alipofanikiwa baada ya hivyo akasema, Sheikh, nataka nifanye jambo. Akanunua pikipiki 1000 aina ya lifu, akanunua pikipiki 1000, akanunua akatia kwenye makontena, zikaletwa Mozambiki. Akasema, Shekhe, pikipiki hizi na ukabidhi kontena kadhaa. Anasema hizi nataka raha yangu, maimamu wote wa misikiti, mashekhe, maustadhi wote wote wapewe pikipiki, kila mmoja apewe pikipiki yake, kila mmoja. Nikafanya kazi ya kuzigawa mimi mwenyewe. Ningekuwa na uwezo wa kuziuza ndugu zangu, ningeuza tu. Pikipiki 1000 ni nyingi mno, lakini tulizigawa kikundi cha mihadhara, tukazigawia kila sehemu, kila imamu akawa anatembea na pikipiki ya kila imamu, kila ustadhi ya mpya, kama kuuza waliuza wenyewe,
Mashaallah.
tuliwagawia. Lakini resource na mafanikio yote hayo ilikuwa ni dua hii ambayo leo tunaisoma. Kwa hivyo tuwe na imani, inawezekana majibu usiyaone kesho, lakini majibu yanakuja ndugu zangu. Tuwe na yakini, naamini yako matukio makubwa Mungu atayafanya tena kupitia dua hizi tunazofanya, na bila shaka naamini kila mmoja Mwenyezi Mungu atamtengenezea kwake. Ondoa shaka akhil karim. Na tukisema kwamba chukueni hizi Fathu Almawadda, msidhani maskhara, kuna watu wamefungika humu, kuna mitihani mingine ambapo asbabi kama hizi, chukua kadri uwezavyo, tumia siku moja, maliza, weka tena, acha siku tatu, tumia tena, maliza, weka tena kwenye maji, acha hivyo. Tumia kadri ya Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokuwezesha kwa wingi zaidi. Oga, oga ili uweze kuondosha mabalaa, manuksi, mitihani ya vifungo, mwili wako ufunguke kwa Fathul Mawadda. Tusemeni insha Allah, tuseme tena insha Allah. Leo ndo siku ambayo tunamaliza Fathu Almawadda, ni hizo ambazo zimesalia hizo. Kwa hivyo kama nafasi unayo, sikulazimishi. Nimekueleza maelezo haya yako wazi. Tunaamini kabisa kwamba kijana yuko hapa anarekodi haya tunayasema, yako wazi, yanakwenda mbali, yako ndivyo ilivyo. Ukitaka kama una jamaa yako ndugu yako katika ardhi ile ya Mozambiki, muulize mkasa huu, anafahamu. Sema tu Sheikh Sabas El Kubra, watajua ni nani ambao unamzungumza. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Bila shaka Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Tujiandaeni kwa ajili ya dua kupitia hii Fathu Almawadda, kupitia hii dua ya leo ambayo tutaisoma. Usisahau kumwambia Mwenyezi Mungu kwanza kabisa akupe afya. Ndugu zangu, jambo la kwanza, kuna mtu ana haraka anataka aolewe tu, niolewe, niolewe, niolewe. Kabla ya kuolewa tu, cha kwanza mwambie Allah afya. Unaweza ukaolewa alafu ukapewa mitihani mizito, hata mume mwenyewe asiwe na raha naye kabisa.
Maisha, riziki na mengineyo, anza kwanza na afya. Baada ya afya, ukiomba mali, mwambie Mwenyezi Mungu, nipe uwezo wa kuimiliki mali isinimiliki, ili usije kuwa na kiburi. Kiburi katika ardhi ya Kigoma, jina ambalo nilokuwa nalo pale Kigoma, namshukuru Allah kwa kazi ambayo nilifanya. Ningeweza kuwa natembea na majoho kila wakati, majoho tena yani yanaburuza yani, lakini nikasema hapana. Kwa nini? Nikawa na hofia kwamba wakati mwingine yale majoho huja akampa mtu kiburi. Majoho ya kila wakati, kuna wakati humfanya mtu akaona kwamba mimi ndio mwenyewe, mabega juu. Kwa hiyo nikawa na uwezo wa kuwa katika hali ya kawaida, ili vyema Mwenyezi Mungu aone ukubwa wangu, lakini mimi mwenyewe nisijione hivyo. Dua hii pia usisahau kuomba, sema hivi: Allahumma ij'alni fi uyuni al-insi wal jinni kabira wa fi aini saghira. Hii dua ina maana gani? Ewe Mwenyezi Mungu, nijalie katika macho ya viumbe wako binadamu na majini wanione ni mkubwa sana, lakini katika macho yangu mwenyewe nijione ni mdogo zaidi ya sisimizi, mdudu chungu. Ukijiona we ni mdogo zaidi ya sisimizi, hauwezi kumdharau mwenzio. Kweli si kweli? Lakini ukijiona we ni mkubwa sana, we ni tembo, utamdharau mwenzio. Kwa hivyo dua hii tuiombe sana na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Semeni tena, Allahumma ij'alni fi uyuni al-insi wal jinni kal jauhari wa fi qulubihim kasukari. Maana yake ni kwamba ewe Mwenyezi Mungu, nijalie katika macho ya viumbe wako majini na binadamu, basi wanione kama johari, nipendeze kwao, lakini na ujalie katika mioyo yao niwe kama sukari. Sukari, sukari. Inshallah baada ya haya tujiandaeni kwa ajili ya dua, lakini tuchukue kabisa hizi Fathul Mawadda, wale ambao watazihitaji zimalizike hizi zilizobakia, basi biashara ya Fathul Mawadda maana yake itakuwa imeishia hapo. Mtu achukue zikamsaidie na akaone matokeo makubwa wakati dua inasomwa, hali ya kuwa umekamata Fathul Mawadda zako.